Nikushukuru wewe ambaye unaendelea kuifuatilia Dream Online TV popote pale ambapo unatufuatilia iwe ndani au nje ya Tanzania. Sauti ambayo unasikia ni mwanamichezo wako. Ukiniita Sports Lady utakuwa haujakosea kabisa. Nipo na kikosi ambacho kimeweza kutajwa na Spoti Xtra, kikosi bora cha Vodacom Premier League cha mwezi Septemba, na nitakusogezea kupitia hapa hapa ndani ya Dream Online TV. Cha msingi tu ni kuweza kunisikiliza kuanzia mwanzo mpaka tamati, ambapo ni kwamba mzunguko wa tano kwa sasa ndani ya Ligi Kuu Bara ambao ulianza Oktoba 2 na ukakamilika Oktoba 5, na timu zote zimecheza jumla ya mechi tano. Kwa mwezi Septemba, wachezaji walioonyesha ushindani mkubwa ndani ya uwanja na kushuhudia kila timu ikivuna kile ambacho wamekipanda. Kwa mizunguko yote minne iliyochezwa ikikusanya jumla ya mabao 53, ambapo katika mabao hayo ni moja tu lilikuwa la kujifunga ambalo lilifungwa na Edson Katanga wa JKT Tanzania wakati timu yake ikipoteza kwa kufungwa bao 1-0 uwanja wa Mkwakwani jijini Tanga. Kwa udhamini wa Spoti Xtra tunakuletea kikosi bora ndani ya ligi kwa mwezi Septemba, na kikosi hicho basi kipo namna hii. David Kissu wa Azam FC, huyu ni goalkeeper. Jukumu lake basi ameweza kulitimiza ndani ya Azam FC ambapo imecheza jumla ya mechi nne ambazo ni yeye kama yeye amecheza jumla ya mechi nne ambazo ni sawa na dakika 360. Lango lake halijaruhusu kuokota bao ndani ya dakika 360. Hivyo imekuwa bora muda wote wa mwezi Septemba, ikiwapoteza makipa wengine ikiwa ni pamoja na Aishi Manula wa Simba Sport Club mwenye clean sheet 2 na Metacha Mnata wa Yanga mwenye clean sheet 3. Alipoteza clean sheet yake raundi ya tano kwa kufungwa mabao mawili na timu ya Kagera Sugar. Abdallah Kheri wa Azam FC. Nyuma ya clean sheet 4 za David Kissu amesimama mwamba huyu Kheri ambaye alianza kikosi cha kwanza kwenye mechi zote nne ambazo Azam imecheza na haijaruhusu bao ndani ya dakika 90. Matokeo yake yalikuwa ni Azam 1, Polisi Tanzania 0, Azam 2, Coastal Union 0, Mbeya City 0, Azam 1, Azam na Tanzania Prison 0-1. Ambapo pia mwingine basi katika kikosi hicho cha kibora kabisa cha mwezi huu cha mwezi uliopita Septemba, mwingine ni David Luhende wa Kagera Sugar. Nyota huyu wa Kagera Sugar anashikilia rekodi ya kucheza muda mrefu kuliko wote ndani ya Kagera Sugar msimu wa 2019 2020. Kwenye mechi 38 za Ligi Kuu Bara alitumika dakika 3420 kwa kuwa alicheza mechi zote bila kuwa na ushikaji na benchi. Ameanza tena makeke yake msimu wa 2020 2021 akiwa ametumia dakika 360 kwenye mechi nne za ligi. Ametoa pasi moja ya bao kwa Yusuf Muhilo wakati timu yake ikishinda mbele ya KMC uwanja wa Kaitaba. Pia kwenye mchezo dhidi ya Azam FC alifunga bao lake la pili mzunguko wa tano wakati timu yake ikipoteza kwa kufungwa mabao 4-2. Lakini mwingine ni Dickson Job wa Mtibwa Sugar. Beki chipukizi ndani ya Mtibwa Sugar ametumikia na coach, ameaminika na kocha mkuu Zuberi Katwila. Balala washambuliaji wasumbufu Bongo kama John Bocco wa Simba na Michael Sarpong wa Yanga analitambua kwa kuwa alipambana nao. Licha ya timu yake kufungwa jumla ya mabao mawili katika mechi nne, bado kijana ni mpambanaji na inaonyesha kipaji alichopewa akiwa ndani ya uwanja. Kwa mwezi Oktoba tayari timu yake imefungwa ya bao moja, Lamine Moro wa Yanga. Lakini beki kisiki ndani ya Yanga, huyo ni mchezaji mwingine hapa namzungumzia. Ndani ya Yanga atakupa mambo mawili kwa wakati mmoja. Jambo la kwanza atalinda lango lake na la pili atafunga kuipa timu ushindi. Ndani ya mwezi Septemba akiwa amecheza mechi tatu zenye dakika 270, timu yake haijafungwa na amepachika timu yake mabao mawili. Lakini mwingine ni Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka, akishindwa kufunga atatengeneza pasi ya bao, ikishindikana atatibua mipango ya wapinzani wake. Akiwa amecheza mechi nne na kutumikia dakika 358, amefunga mabao mawili na kutoa pasi mbili za mabao kati ya 10 yaliyofungwa na timu yake ya Simba. Mwingine ni Luis Miquissone wa Simba Sports Club, kinara Wa pasi ndani ya Ligi Kuu Bara, akiwa wamecheza mechi tatu na kuyeyusha dakika 270, ametoa jumla ya pasi nne zilizoleta mabao. Uwezo mkubwa wa kupiga mipira iliyokufa imejificha kwenye miguu yake, anafanya watu waamini kuwa mpira ni kazi nyepesi kila wanapomtazama nyota huyu. Bigirimana Blaise Namungo FC, mfungaji wa kwanza kufunga mabao ndani ya Ligi Kuu msimu wa 2019 2020 na 2020 2021, aliwatungua Coastal Union uwanja wa Mkwakwani Septemba 6. Kibindoni ana mabao mawili akiwa ametumika dakika 360. Ana uwezo mkubwa wa kucheka na nyavu akiwa uwanjani. Bao lake la pili aliwafunga Mbeya City na mechi zote timu yake ilishinda ushindi wa bao 1-0. Mwingine ni Mzamiru Yassin wa Simba Sport Club, wanamuita mapafu ya mbwa, akiwa ndani ya uwanja kutokana na uwezo wake wa kukaba na kuanzisha mashambulizi. Ni mzao ambaye amekuwa bora kwenye vita ya kuwania kiatu cha ufungaji bora. Amehusika kwenye mabao matatu ya Simba kati ya 10, akiwa amefunga mabao mawili na kutoa pasi moja ya bao. Ni chaguo namba moja kwa kocha wa Simba Sports Club Sven Vandenbroeck. Lakini mwingine ni Meddie Kagere wa Simba Sports Club. Mabao yake 47 yaliyopatikana ndani ya Ligi Kuu Bara yanamaanisha kuwa si mchezaji wa kubeza. Ana tuzo mbili kabatini za mfungaji bora. Moja alitwaa msimu wa 2018 2019 alitupia jumla mabao 23, na ya pili alitwaa msimu wa 2019 2020 aliyotupia mabao 22. Msimu huu akiwa amecheza mechi nne amefunga mabao mawili yaliyokamilisha jumla mabao 47 ndani ya ligi, ambapo pia mpaka sasa hivi ana magoli manne na ameweza tena kufunga mengine mawili ndani pia ukijumlisha na mwezi huu hapa wa Oktoba. Lakini mwingine ni Prince Dube wa Azam FC, mtambo wa mabao ndani ya Azam, akiwa amehusika kwenye mabao manne kati ya matano yaliyofungwa na timu yake. Amefunga mabao matatu na kutoa pasi moja ya bao. Ametumia jumla dakika 360. Ni chaguo la kwanza kwa Mromania Aristica Cioaba ndani ya Azam FC. Tayari ameyeyusha dakika nyingine 90 kwenye mchezo wa raundi ya tano dhidi ya Kagera Sugar na alifunga mabao mawili na kutoa pasi moja ya bao, na mpaka sasa hivi ndiye kinara wa mabao ndani ya Ligi Kuu ya Tanzania Bara akiwa ana jumla ya mabao matano, tofauti ya bao moja na Meddie Kagere, tofauti ya mabao mawili na Chris Mugalu. Kwa hivyo ushindani tunauona ni mkubwa. Hicho ndicho kikosi ambacho ni bora kwa mwezi Septemba kilichotolewa na Spoti Xtra, ambapo umemsikia Prince Dube wa Azam, umemsikia Meddie Kagere wa Simba, Mzamiru Yassin wa Simba, Bigirimana Blaise wa Namungo, lakini pia Luis Miquissone wa Simba, Clatous Chota Chama wa Simba, Lamine Moro wa Yanga, Dickson Job wa Mtibwa Sugar, lakini pia David Luhende wa Kagera Sugar, alikadhalika umeweza kumsikia Abdallah Kheri wa Azam pamoja na David Kissu wa Azam FC. Tumepata kuona waliong'ara hapa ni Azam pamoja na Simba Sport Club, lakini wengine tumepata kushuhudia mmoja mmoja. Yanga tumemwona mmoja, KMC tumemwona mmoja, lakini pia Kagera Sugar tumemwona mmoja. Hicho ndicho kikosi bora, na wewe pia una maoni, unaweza ukaniambia hapo chini kwenye comment section, wewe cha kwako bora ni kipi? Mimi ni mwanamichezo wako Sports Lady Rehema Khamis, na hii hapa ni Dream Online TV.